Ndio leo tunaposoma maulidi, anatoka mtu anatuambia tusisome maulidi. Kwa nini? Eti ya kusomwa maulidi wakati wa Mtume. Kwani maulidi hasa nini? Unapozungumza haya kusomwa, kwani wewe ulivyofahamu maulidi nini? Maulidi ili ni neno ismun. Kuna kitu kinaitwa musamma, kuna kitu ismun alafu musamma. Mimi hapa naitwa Shaarani, lakini Shaarani mimi kabla sijazaliwa Shaarani lilikuwepo. Mimi nilipozaliwa baba ndio akanipa jina la Shaarani. Kwa hivyo kuna ismun Shaarani na musamma ndio mimi niliyoitwa Shaarani. Ni vitu viwili tofauti, isipokuwa kwa upande wa Allah hakuna ismun na musamma, lakini vitu vingine vyote kuna ismun na musamma, kuna jina na aliyoitwa jina, ni vitu viwili tofauti. Kabla hajaitwa Sheikh Ali Abubakari, huyu Ali lilikuwepo, kazaliwa yeye akaitwa Ali. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tunapozungumza maulidi tunakusudia nini? Musamma. Sasa hicho kilichoitwa maulidi nini? Kumswalia Bwana Mtume. Watoto hawakutuambia hapa Qur'ani ya Mungu inasema inna Allaha wa malaikatahu, kosa liko wapi? Tukisema maulidi maana yake tunasoma Qur'ani. Sheikh Abdul Sinani kasoma Qur'ani hapa. Hivi hatukuambiwa waratilil Qur'ana? Si maneno ya Mungu? Tumefanya nini hapa? Hivi jamani, kitu gani kilichokuwa kibaya hapa katika maulidi? Asimame huyo mpinga maulidi aseme tulichokosea nini, tumpe vidonge vyake. Alafu anatoka mtu eti anasimama, chuo hichi hapo kinasomesha maulidi, musipeleke. Baba yake, babu yake, babu aliyomzalia mama yake, wote wamesoma vivyo vya maulidi, walikuwa makafiri. Atuambie kama babu zake, wajomba zake wamesoma kwao, kama Makunduchi, kama Rufiji, kama Pemba, wamesoma vyuo vya Qur'an na maulidi. Atuambie wale wote wamekufa makafiri. Hapa wametusomea vijana, nilinukuu, wanasema Mtume sallama amesema usimrembelee mwenzio ushirikina. Ukimrembelea mwenzio ushirikina, ushirikina unarudi kwa nani? Kwako wewe uliomrembelea. Kwa hivyo huyu aliyosema ya akramal khalqi akasema hapa pana ushirikina mkubwa, mshirikina ni yeye.